Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani sasa leo hii tumekuletea mrejesho hatua baada ya hatua, yes, kwenye nyumba ya Mama Zabibu, kwa sababu wako spidi sana mafundi wetu, lakini pia wanajitahidi sana. Kwa hiyo tukaona okay, sio mbaya, tuendelee kuonyesha kile ambacho kinafanyika mpaka sasa hivi hapa, ili mradi tuweze kuona nyumba jinsi gani ambavyo inakwenda. Lakini pia huyu anaonekana hapo anapita ndo mtoto wa kwanza wa huyu mama ambaye ni wa kiume, ndo yule ambaye pia ni bodaboda. Tulipewa taarifa kwamba anafanya kazi za bodaboda huko barabarani, ndo analeta shilingi moja mbili kwa ajili ya familia kuendelea kula. Leo hii baada ya kuweka taarifa kuambia kwamba inabidi kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anakaa tu vijiweni, hana pikipiki wala usafiri wowote, ila tu anakuwa anasubiria na lini. Nikasema okay, kwa sababu wanapata chakula, wanapata vitu vyote kwa ujumla, basi bora aje ashiriki pamoja hapa ili mradi masuala mengine yaendelee. So for now namuona anaendelea, lakini pia tazama ambavyo nyumba imeshafikia hatua ya juu kabisa. Tuko hatua za mwisho kwenye upande wa ujenzi na makadirio imejengwa kwa siku nne. Siku nne, yani ni faster sana, yani ni faster sana. The way siku zinavyozidi kwenda tunakuwa zoefu kwenye kusimamia nyumba. Itafikia time tutakuwa tunajenga nyumba siku mbili mpaka tatu, hususan hizi ndogo ndogo ambazo tutakuwa tunapambana nazo. Kwa hiyo utaona cost yake sio kubwa sana, yeah, lakini hata milioni 2 haijafika, lakini mpaka sasa hivi hapa nyumba inaendelea vizuri kabisa na masuala yote yanaenda kama kawaida. Jana pia nilikuja huku lakini sikufanya mrejesho, nilikuja kurusha kuwapatia pesa kwa ajili ya matofali ya kuendelea kujenga, na kama sasa hivi unaona tayari sasa nyumba imeshafikia madirisha tayari washatengeneza, yamekuwa makubwa kabisa vile ambavyo tulikuwa tumeshauriana. Nadhani kila kitu kinaendelea kama kawaida. Mimi nafurahi kuona kwamba mafundi wako fast, wako speed na masuala yote yanaendelea. So kabla hatujaingia ndani kukuonyesha jinsi ambavyo ipo, niko na Mama Zabibu hapa. Yes, tumemkuta anafanya kazi zake hususan kupika pika sambusa na nini. Kwa hiyo huku anamhudumia mjukuu wake, tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake na vile ambavyo anazidi kupata furaha kuona kwamba nyumba yao inakamilika. Mama Zabibu, kwema?
Wema za saizi.
Salama, hali?
Safi tu.
Naona unachapa kazi.
Eh.
Mjukuu wako anasemaje?
Ah, huyu yuko vizuri tu.
Analialia sana kwa nini?
Ana usingizi.
Ah.
Eh.
Okay. Biashara zinasemaje?
Biashara zinaendelea vizuri.
Mkaa, sambusa, sijui kila kitu vyote sawa.
Yaani vyote viko sawa.
Kweli?
Kweli.
Au unaturidhisha tu?
Hamna.
Sema ukweli. Eti Mazabibu.
Eh.
Sema ukweli.
Ah, kule kukoma kupo sema lazima yaani yule mtu usimkatishe tamaa kabisa.
Ah.
Eh, mambo yanapungua pungua, sema hivyo usimkatishe tamaa moja kwa moja.
Sawa.
Eh.
Haya, nyumba yako sasa hivi inaendelea kusimama bwana. Unajisikiaje?
Ah, najisikia faraja kwangu.
Ingawa kiwanja cha nyumbani lakini bado kwako.
Ndiyo.
Watakukubali, watasema kwanza dada akatujengea nyumba.
Yaani nashukuru yani.
Umeona eh?
Eh.
Haya, sisi tunafurahi kuona kwamba namna ambavyo inaendelea ni vizuri. Leo hii pia namuona mwanao ameshiriki. Ulimwambia kwamba
Nimemwambia kaka kalalamika, kwani kila zoezi linalofanyika hakuoni, kwa hiyo inabidi uwepo, na usipofika yeye kaka atakuwa haji.
yeah.
Eh. Na nikamwambia mafundi aongee naye akamuelimisha. Kwa hiyo akamelekea.
Kumbe paka mtu aelimishwe.
Eh.
Hivi hivi hataki bora kakae kijiweni.
Ndio hapo.
Okay. Mdomo mfanyaje mbona mwekundu unaumwa?
Nisikia homa.
Homa umeshaenda hospitalini kupima?
Hapa muda nimekosa muda.
Okay.
Eh.
Zabibu yuko wapi?
Zabibu nimemtuma, kwa hiyo mpaka sasa bado sijamuona kutokea.
Ameondoka asubuhi sana.
Hata sio asubuhi sana.
Wewe na wanao mpo vizuri kabisa, si ndio?
Eh.
Mpaka sasa hivi hapa nadhani tupo hatua za mwisho mwisho kwenye upande wa kwenda kujenga. Nadhani mpaka kesho tutakuwa shamaliza, si ndio?
Ndio.
Leo hiyo namalizia kunyanyua nani madirisha, si ndio? Baada ya hapo maana yake watafunga lenta leo leo au kesho?
Ah, kama mambo atakuwa mazuri leo hii.
Ah, leo hii.
Eh.
Na mifuko imebakia mingapi?
Mifuko imebakia mitatu.
Aha. Ah, okay. Nitawauliza mafundi pia nini na nini kinachohitajika tujue jinsi gani tunamaliza ili mradi mambo yote yaendelee kama kawaida, si ndio?
Ah.
Haya, mtazamaji, endelea kuwa na sisi hapa. Nataka sasa niingie ndani tuweze kuona vizuri kabisa namna ambavyo nyumba inaendelea. Ni kweli inaendelea vizuri. Ni chumba kimoja na sebule bwana, ndio uwezo wetu na nguvu yetu. Tumeona shiriki kwa pamoja. Fundi vipi? Kama kawa? Oya mkuu. Mambo vipi? Leo leo tunamaliza hadi lenta au?
Saizi hii hapa. Kwa hiyo kuanzia kesho inabidi ndio tuanze process za kufunga lenta.
Ah. Lenta. Baada ya lenta zinakuja nani ngapi? Kozi ngapi?
Baada ya lenta sasa hapo sijajua atataka upauaji gani.
Ah, okay.
Tunafahamu.
Ah.
Unafanya kazi nzuri, unatufurahisha sisi. Yaani ndani ya siku 4 tu jana endelea kama kawaida. Wala fresh wametisha, amefanya vile ambavyo tuliongea. Naona dirisha pia zimekaa sehemu nzuri. Upepo upo pale inatosha, huku upepo wa mbele unatosha. Haya bwana, hongereni bwana, mimi nafurahi kuona kwamba kazi inaenda vile ambavyo inahitajika. Kuna kitu gani ambacho kitakuwa kina
Kinachohitajika hapa ni mbao.
mbao?
Mbao kufunga linga kumwaga zege.
Ah.
Mbao.
14, alafu kuna hizi sahani za chini ambazo maana yake ni 5. Tano moja, mbili.
Si size ya madirisha na milango. Kwa hiyo inakuwa ni 6. Kwa 12 kwa 6. Na si waga zinakodishwa zile?
Huwa
Zinakodishwa shilingi ngapi hizo sasa?
Hizi 3,000, 2500, 2000.
Ah. Ubao mmoja 2000? Hivi kule ulikuwa unakodisha shilingi ngapi? Mbona huko bei kubwa sana huko? 1500. Kule 1500. Sasa kwa nini huko bei kubwa hivi 3000 toka lini? Si ni kukodisha, kwani ubao ndio kutumia jumla?
Nakodisha baada kama kwa mfano umefunga kesho. Nakaa kama siku ya tatu utakiwa urudi.
Ndio hata kule, yani mimi nyumba sio ya kwanza, kwa hiyo uwaga nakodisha hivyo, yani aga buku bukujero ndio hivyo. Na sehemu nyingi tunatengeneza tu, sio hapa, tuna hapa sasa hivi kitoka hapa tunaenda sehemu zingine.
Labda kama vile, labda kama
Waambie tupunguzie bwana, hata buku mbili mbili tuchukue. Kwa hiyo inakuwa shilingi ngapi? Tutapiga hesabu tujue shilingi ngapi niwaachie. Ndio sababu ya kuja pia, sababu niniambia kwamba mnataka hizo huku juu, nikwambia nitakuja kesho, si unakumbuka? Yeah, kwa hiyo yeah. Poa. Oya vipi babu? Fresh.
Ya.
Mpaka uelimishwe uongo.
Ah, mimi nimeelimika.
Kwa hiyo ukishaelimishwa ndo unatulia.
Mambo ndio ujana kwa harakati jao. Lakini nilivyoambiwa pale nikae chini nitulie kwanza. Siona kazi zingine kwa bidi nimsaidie mimi bi mkubwa.
Sure.
Ah.
Wewe ndo kijana bwana wa kwanza, inabidi uwe karibu na mama yako, uwe karibu na familia kwa ujumla, kwa sababu hichi pia watu wanatugea, unajua. Yaani ukiwa haupo active na hivi unatuvunja si pia nguvu, kwa sababu haiwezekani muhusika anakuwa amejiachia tu na kukaa vijiweni, hakuna anachokifanya, alafu sisi huku tunapambana, tunakuwa tunaishiwa nguvu. Kwa nini tunayemsaidia ajitoi? Unajua kile kitu eh? That's why nikamwambia mama, mimi sijapenda hiyo tabia. Kama mtu sasa hivi yupo hafanyi kitu chochote, si bora aje ashiriki hapa. Umeona, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa mfano, huku kwenye masuala ya ujenzi ni mafundi, si ndio? Ili tusinunue mchanga, mnaweza mkawa nyewe mnatumika kuchukua mchanga, kwa sababu uzuri mchanga uko pa mtoni. Afu mtoni dakika 3 tu umeshafika, dakika 1 tena sio 3. Dakika 1 umefika, hivyo hivyo ukipiga zako 10 umetulia kidogo, umepiga tena 10 zingine umetulia kidogo. Hivyo ndo majukumu, ndo kujitoa kwako uko si nyumbani hapa.
Eh.
Wewe mwanzoni kwa pako hivi.
Ah ah.
Jitoe bwana. Wewe una miaka mingapi?
Miaka 23.
23, ushaoa.
Kuwa bado.
Una watoto wangapi nao?
Ah, dodo sina sasa.
Hata mmoja hujasingiziwa?
Kusingiziwa wapo kwa wenyewe. Mimi sijapewa baada ya kusingiziwa.
Hujapewa bado. Haya bwana, umetisha sana. Piga kazi mwana, kuchapa kazi. Au sio? Haya mtazamaji, kama ambavyo unaona, wakati mwanzoni ilikuwa kuna vyumba viwili na sebule, lakini for now tumetengeneza chumba kimoja na sebule. Ukitazama kwa hapa utaona namna ambavyo ipo kwamba kulikuwa kuna chumba lakini cha hapa hakijatengenezwa hadi huku kwa sababu tulikuwa tunahofia kwamba hatuna uwezo, si ndio? Alafu pia tumekuwa tuna majukumu mengi sana, kwa hiyo tunataka tugawane gawane kidogo kidogo. That's why tukaona tutengeneze hii nyumba ya chumba kimoja na sebule, nadhani itakuwa afadhali kwao, na tayari ni nzuri, imetengenezeka vizuri kabisa, ipo vizuri, mambo yote yanaendelea kukaa kama kawaida. Tazame vizuri kabisa, unaona jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo kesho mafundi wanafunga lenta, wakishafunga lenta wanamalizia juu, tutaona namna ambavyo itakuwepo. Nitaenda kumuuliza maswali mawili matatu mama ya mwisho kuhusiana na juu Kwamba yeye alikuwa anataka iwe na mwaga maji hivi au inakuwa iko mgongo wa tembo au inakuwaje? Tutamuuliza yeye, atatuambia kwa upande wake ili mradi tujue. Kwa hiyo for now naombeni tu tuendelee kutuma pesa kwa ajili ya kwenda kumaliza, sababu mnaona nyumba ambavyo jinsi inaenda faster, inakamilika vizuri kabisa na masuala yote yanakuwa yako fresh kabisa. Hii nyumba imekuwa haraka sana kwa sababu kila siku zinavyozidi kusonga, tunazidi kupata uzoefu, si ndio? Kwamba aha, okay, ili uweze kufanya hivi usikutane na haya, unatakiwa ufanye nini na nini na nini na nini. Hicho ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo tazama vizuri nyumba ilivyo, na mafundi wanaendelea kwa kasi kubwa sana. Mpaka kesho nina uhakika watakuwa tayari washafunga lenta. Kesho kutwa watakuwa washapandisha zile kozi ambazo zilikuwa zinahitajika, basi maisha yao yatakuwa yanaanza vizuri kabisa. Hivi ndivyo ambavyo ipo. Lakini pia umemsikiliza mtoto wake amesema kwamba kuna baadhi vingine walikuwa vijui masuala ya kukaa vijiweni na nini, lakini sasa hivi ashaelimika, atakuwa yuko hapa kusaidiana na mama yake, kwa sababu pia umeona mama yake ambavyo anachapa kazi kuhakikisha mazingira yote yanakuwa hivyo. Kwa hiyo nikamuuliza kuhusiana na nyumba itakuwaje ili mradi tujue. Sasa Mama Zabibu, kwa hiyo hapa juu wakishamaliza sasa, wakishafunga lenta hapa, tunaweka ile ya kumwaga maji hivi nyuma,
Inabidi iwe hivyo.
au ulikuwa unataka yawaje?
Inabidi imwage maji hivi.
Kwa nyuma inakuwa ni slope tu, si ndio?
Ndio.
Haya, sawa. Kwa hiyo itakuwa ni slope, si ndio eh? Haya, sawa. Jamani, kama ambavyo umemsikia amesema kwamba tutafanya kumwaga maji nyuma, itakuwa iko slope. Basi tutaangalia masuala ya kupiga simenti hapa na nini, masuala yote yakae sawa ndani. Tukishapiga hapo waingie kwanza, sababu tutafanya mchakato vitu viwili vikubwa, kwamba cha kwanza wakishamaliza fundi amesema tutaweka slope tu. Kwa maana yake tukishamaliza hivi zile nandi, tukishaweka lenta tunapiga slope. Kwa hiyo inakuwa imeshakamilika. Yaani inamwagia maji nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Kama ambavyo umesikia kwamba baada ya kumalizia hapo tunabidi tufight kwenye masuala ya mabati, lakini pia tufight kwenye masuala ya kupiga lipu ndani. Nadhani itakuwa ni cement kuanzia chini na kupiga lipu ndani. Tutafanya hivyo kutokana na kwamba tuendelee, kwa sababu kuna watu wengi pia tunatakiwa tutie nguvu sehemu nyingi tofauti tofauti. Tutafanya hivyo, tutasonga, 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 tutasonga. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa yako fresh na itakuwa ni muda mfupi tu utakuwa tayari nyumba ishakamilika na watu tutawakabidhi, basi maisha yao yataendelea. Kwa hiyo wataingia hali ya kuwa imeshapigwa lipu ndani, lakini pia imepigwa na simenti chini. Tutaweka simenti tu, hatutaweka marumaru kama ambavyo tulivyofanya kwa babu, tutaweka simenti tu. Lakini kama kuna mtu atakuwa ameamua toe marumaru kwa ajili ya hapa, it's okay, mtakuwa tayari nimeshafanya hivyo. Lakini mimi naona asilimia kubwa wote nyumba zao huko ni za simenti. Kwa hiyo tutapiga simenti ndani, tutapiga simenti chini, basi ni mradi mambo yakae sawa. Tukishapiga na bati, shughuli yote itakuwa imeisha. Kwa hiyo cha kwanza tutapiga simenti chini na juu, yani kwenye ukuta pamoja na chini kwenye ardhi hapo ambapo itakuwa sebleni na chumbani. Lakini pia cha pili inabidi tutafute bati, alafu tutafute na mbao, mambo yote yatakuwa yako sawa kabisa. Mimi nadhani kwa leo hii niishie hapa. Endeleeni kujichangisha ili mradi tuendelee kwa support ya watu. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanataka kuongea straight na Zabibu, hayupo bwana. Kwa hiyo kwa sababu hayupo, nadhani next time tutakapomkuta tutafanya kila kitu kwa ajili yao. Mimi naitwa Zahir Hussein, endeleeni kufuatilia kwenye Instagram account yetu, tunatumia Maximum TV Online. Lakini pia mimi natumia official Zahir TZ na Fabian Kisaka ni jina lake hilo hilo ambalo analitumia Instagram. Nendeni mkamfollow pale, naye pia ana vitu vyake vingi zaidi anapenda kushare na nyinyi. Till next time.